So watu wanakuwa wakiangalia Simba kama timu dhaifu ama inavyoondoka muondoko wake inaondoka taratibu taratibu. Hii yote ni kwa sababu ya timu ya Simba jinsi ilivyotengenezwa, fighting spirit yake haikimbii sana, wenyewe wanakimbia taratibu, wameamua kutafuta matokeo kwa njia hiyo. Na mashindano ya klabu bingwa ama kombe la shirikisho siku zote yanahitaji muhimu sana, tunazungumza ni pointi tatu. Haijalishi utapata magoli mangapi, shinda goli moja, zuia dakika 90, mpira umeisha, unapata pointi tatu, unasonga mbele. Leo hii Simba alianza kwa kusuasua, matokeo yake amevuna katika michezo minne tayari ameshavuna alama 9, huku akihitaji alama 2, huku akihitaji alama 1 aidha 3. So hizi zote unaweza kusema mpaka hatua sasa hivi Simba tayari ameshafuzu kwenda hatua robo finali. So ni kwa sababu ya kikosi alichokuwa nacho, kikosi bora kabisa ambacho kimeamua kutafuta matokeo chini ya kocha Fadlu Davids. Fadlu anaifanya timu yake icheze vile ambavyo anavyotaka yeye. Wana Simba wana enjoy, wana Simba wanafurahi, wana Simba, kila mwana Simba ameamua kutabasamu kwa nafasi yake kwa sababu moja tu, timu inawapa kile ambacho anakihitaji, na ili upate kile ambacho unakihitaji unahitaji kuwa na quality kubwa ya wachezaji. Leo hii chukulia mfano, haonekani Deborah Fernandez akianza kwenye kikosi au Augustino, haonekani Deborah Fernandez leo hii akicheza, haonekani Augustino Okejepha. Vile vile ukija ukiangalia umuoni Mbundo Mutale uwanjani, lakini balaa linalofanywa na wachezaji wanaopata namba leo hii amerudi upya Ngoma Fabrice Luamba anaonekana yupo kwenye kiwango bora kabisa. Vile vile ingizo jipya la Elie Mpanzu mtu wa Kongo anaonyesha kwamba kuna kitu amekuja kukiongeza ndani ya Simba. Ana kasi, ana spidi, anafungua, anaachia, anatembea na bola, anatembea na mali muda wote. Huku ukimwangalia Jean Charles Ahoua, balaa analolifanya yeye, anakupa namba tu. We kama unahitaji namba atakupa, kama unahitaji vyenga nini nini vitu hivyo ya juu atakupa namba za magoli, atatengeneza magoli. Huyo ni Ahoua. So ukiangalia Simba nyuma kuna Pimpin Kamara, balaa analolifanya akiwa golini, anaokoa michomo ya hatari. So ukiwaangalia hawa Simba, kila mchezaji unamuingiza uwanjani anakupa kile ambacho unastahili, unahitaji burudani, hakuna kitu chengine. Wameamua kutafuta matokeo na ndo njia ambayo wameamua kuipitia hiyo. So mtasema hawachezi soka safi, lakini wanacheza soka safi. Mtasema Simba hii inatengeneza timu, lakini ndo wanapata matokeo. So unafanyaje sasa kama vitu vyote vinapatikaniwa? Muhimu ni matokeo na muhimu ni alama tatu. So kwenye mashindano ya kimataifa ukiwaangalia kule kwenye mashindano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho CAF Confederation, Simba anashika nafasi ya pili. Njoo kwenye ligi kuu ambao kuna Majanti, kuna Azam, kuna Yanga na kuna Singida Black Star na timu zinginezo. Simba yuko nafasi ya kwanza kileleni akisimama kabisa nyuma ya pointi moja mbele ya mtani wake, lakini huyo huyo ndio anaongoza ligi. Lakini so ukienda ukiangalia kwenye namba, Simba ameamua kuitengeneza timu yao kuanzia nyuma kwa golikipa, wamekuja kutengeneza ukuta ambao unaongozwa na Hamza pamoja na Shema Ifoto. Ukiangalia hao watu jinsi wanavyocheza utagundua kuna vitu vingi sana, yani wanapishana, kila mmoja anaamua kwenda kucheza kwa nafasi yake na kutengeneza muda wake. Muda huu utaenda wewe, muda huu utaenda mimi. Shepu yao jana, kama shepu yao ukiwa unaangalia vizuri, huwa inabadilika mara kwa mara kutokana na mpinzani. Hii yote ni kutokana na ubora wa Simba Sports Club. Simba anahitaji alama moja, Simba anahitaji alama mbili ili kwenda hatua inayofuata. Anazipataje? Ni kuhakikisha anachanga karata yake ipasavyo. Akishamaliza kuchanga karata yake ipasavyo, atapata matokeo dhidi ya Bravos na atasonga hatua inayofuata. Simba mnyama yupo katika ubora wake, japokuwa anaonekana.